Wa kikosi cha ulinzi wa rais kuchukua madaraka mwezi uliopita na kuweka uongozi wa kijeshi. Algeria ilisema mara kadhaa kwamba inapinga uingiliaji kati wa kijeshi, ikitaja machafuko ambayo yalifuatia hatua ya NATO nchini Libya mwaka 2011 wakati wa uasi dhidi ya kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi.
So you have to listen to the intro ya hiyo Libya violence.
Attaf alisema maafisa wa Algeria wamezungumza mara tatu na kiongozi wa mapinduzi nchini Niger tangu mapinduzi, ambaye naye pia anataka utawala wa mpito wa hadi miaka 3. Waasi wa zamani kaskazini mwa Mali leo Jumanne wamevishtumu vikosi vya jeshi kwa
Haji, naona uko mjengoni leo.
Niko kidogo hapa, nimekuja studio za radio Voice of America idhaa ya Kiswahili.
mashambulizi mapya katika maeneo yao, hali inayoashiria kuongezeka kwa hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Mkamiti Kibayasi anayekusomea ripoti kamili.
Na kuna muda gani umekuwa ukisikiliza hizi matangazo ya?
Mimi nakuwa nasikiza Voice of America na surprise Uncle Hamza Mwamoyo ambaye ni kiongozi hapa Voice of America, Tanzania mwenzetu, miaka kama 25 nyuma hivi, oh, no sorry, kama 15 nyuma alikuwa amenipa ofa kuja kuwa mtangazaji hapa, lakini uvulana na Dar es Salaam wakati ule kuwa namchekesha hapa, namkumbusha, nikawa siko tayari.
Msemaji wa uratibu wa harakati za Azawad CMA alimwambia mwandishi wa habari wa AFP kwamba vikosi vya jeshi vilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya kundi hilo huko Anefis katika mkoa wa Kidal kwa siku ya pili. Hakutoa maelezo zaidi kuhusiana na tukio hilo. Maafisa waliochaguliwa katika eneo hilo wakizungumza kwa masharti ya kutotajwa majina wamethibitisha kuwa mashambulizi ya anga yamefanyika, lakini hawakutoa maelezo zaidi.
Nililetea tabu kweli, na babangu nakumbuka alikasirika kweli kwamba wewe unakataa kwenda kufanya kazi Washington, lakini ndio hivyo, time haikuwa tayari na lakini leo nimekuja sehemu ambayo labda nilikuwa mfanyakazi hapa mtangazaji miaka mingi nyuma.
CMA inawaleta pamoja watu wa kabila la Tuareg ambao mwaka 2012 waliendeleza uasi kaskazini mwa Mali.
Nakuja hapa kuja kutembelea na kuja kufanya interview kidogo, lakini na kuonana na ndugu zangu.
Walishambuliwa na wapiganaji wa jihadi ambao baadaye walichukua uasi wenyewe katikati mwa Mali na kisha kuingia katika nchi jirani za Niger na Burkina Faso.
Kuna watu wengi kutoka East Africa hapa, hususan Tanzania. That's it.
Mwaka 2015
Karibu sana.
Asante sana.
CMA na vyama vingine vilitia saini makubaliano ya amani na serikali ya wakati huo ya kitaifa ya kiraia ya Mali ambayo ilimaliza rasmi uasi wa kikanda. Mpango huo ulisifiwa kama wa kihistoria, lakini daima umekuwa dhaifu na sehemu zake bado hazijatekelezwa.
Open my phone. Thank you.
Mustakabali wake ulizidi kudorora baada ya uhusiano kudorora kati ya waasi wa zamani na serikali ya kijeshi iliyotoa madaraka mwaka 2020. Pande.
CCC Gift Siziba ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba chama chao kimetoa wito kwa Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Madola ya Kusini mwa Afrika SADC kusuluhisha kurejea kwa utawala halali nchini Zimbabwe. Tume ya uchaguzi siku ya Jumamosi ilimtangaza rais aliye madarakani Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF mshindi wa uchaguzi wa rais wa wiki iliyopita, lakini wachambuzi wamehoji sana uaminifu wa matokeo hayo. Algeria imependekeza mpango wa kutatua mzozo wa kisiasa katika nchi jirani ya Niger, kupendekeza serikali ya mpito ya miezi 6 inayoongozwa na raia. Waziri wa mambo ya nje Ahmed Attaf.
Guys, nipo Voice of America, moja ya shirika kubwa zaidi duniani, sio Afrika au sio America, duniani ni Voice of America. Nimekuja hapa nifanya exclusive interview radio na kesho narudi kwa ajili ya TV. Nimekutana na Waafrika wenzangu wa Tanzania, watu kutoka East Africa, watu kutoka Afrika na watangazaji wengine. Hili ni shirika kubwa, kila mmoja anajua, na hapa nilipo nimekuwa surprise. Huyu anaitwa Mzee Hamza Mwamoyo, mmoja wa watangazaji wakongwe duniani ambaye hapa anaongoza division ya Afrika kwa idhaa za Afrika. Huyu ndio mwamba wa Voice of America.
Karibu sana.
Na babangu huyu bwana, labda niwape historia fupi tu. Mwaka 2007 alitaka nije kufanya kazi hapa. Ujana na uvulana sijui ukanishawishi vipi nibaki, ukanitoa nikabaki Dar es Salaam.
Ukakutoa. Eh, asante sana.
Na kushukuru mzee wangu, tumekutana, rafiki mkubwa wa babangu.
Maana nimeandika sana Yanga Simba.
Amekuwa mwandishi mashuhuri mzee Hamza Mwamoyo, ndio mkongwe. Kwa hiyo nimefurahi sana mzee wangu, mimi na kesho tutakutana inshallah.
Karibu tena. Karibu tena.
Nafurahi sana baba. Asante sana, asante.
Haya, asante.